Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Nyumba ya waziri mkuu wa Sri Lanka Ranil imechomwa moto katika ghasia za waandamanaji. Awali waandamanaji walivamia makazi ya Rais Gotabaya katika mji mkuu wa Sri Lanka. Waandamanaji kutoka maeneo yote ya nchi waliandamana hadi mjini Colombo kudai kujiuzulu kwa rais na waziri mkuu wake, na hii ni baada ya maandamano ya miezi kadhaa kuhusu kushindwa kudhibiti mzozo wa kiuchumi unayokumba nchi hiyo, na tayari rais na waziri mkuu wamekubali kujiuzulu. Rais wa Sri Lanka jana alilazimika kuhamishiwa katika eneo salama kutoka Ikulu, na hii ni baada ya makundi hayo ya watu kuvunja kizuizi kilichokuwa kimewekwa na polisi na kuingia Ikulu. Sri Lanka bado inakabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi tangu ipate uhuru, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa mafuta na dawa. Makumi kwa maelfu ya waandamanaji ambao walikuwa wakimtaka rais na serikali yake kujiuzulu walivamia makazi ya rais jana, na picha na video mbalimbali ziliwaonyesha waandamanaji hao wakiwa wanajiachia Ikulu kama walivyotaka wao, wengine wakionekana kuogelea kwenye mabwawa ya kuogelea, yani swimming pool, wengine wakiwa wanaangalia TV na vurugu nyingine mbalimbali, wengine wakiwa wamejilaza kwenye vitanda na masofa yanayopatikana ndani ya kasri hilo la rais. Wakati wa maandamano katika makao ya rais, jambo ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara katika wiki za hivi karibuni, maafisa wa usalama walifyatua risasi hewani ili kujaribu kuwazuia raia lakini baadaye raia hao waliwazidi nguvu na kuliteka kasri la rais.